Okay, jamani, karibuni tena katika zoni ya ushauri na Mishy Advisor. So leo darasani kuna kitu ambacho nataka nikufahamishe, ikiwa wewe kama mwanamke ambaye unaishi na mwanaume, umeolewa, uko kwenye mahusiano. Wanaume ni watu ambao wakipata kitu wana nafasi kubwa sana ya kuridhika na kutosheka kwa kitu ambacho wanapewa na wanawake zao. Lakini kwa bahati mbaya sana, wanawake ni watu ambao hawajui kuwa wanaume wanahitaji kupatiwa vitu fulani ili waweze kutulia katika hiyo sehemu ambao wanapatiwa vitu fulani. Leo napenda kukuelezea kuwa mwanaume anahitaji nini kutoka kwa mwanamke wake. Mwanamke unatakiwa ufanye nini kwa ajili ya mwanaume wako. Naitwa Mishy Advisor, karibu darasani kwangu. Kitu ambacho mwanamke unatakiwa kuwa nacho, kitu ambacho mwanamke unatakiwa kukifanya, cha kwanza kabisa unatakiwa kuwa mwanamke ambaye mbunifu. Kila mwanamke anashiriki tendo na mwanaume wake, lakini inategemea wewe unashiriki namna gani tendo na mwanaume wako. Tukizungumzia ubunifu, hatuzungumzii kuwa leo umepika wali maharage, kesho umepika wali njegere. Hapana, tunazungumzia kwamba usimzoeshe mwanaume wako vitu ambavyo unamfanyia kila siku ndani kwako. Kwa maana mkiwa katika swala zima la faragha, unatakiwa kuwa mwanamke ambaye mbunifu, uwe mwanamke ambaye mwanaume hakuzoei, uwe mwanamke ambaye kila siku unakuja na habari mpya tofauti na ya mwanzo. Kwa nini mtu anakinai? Kwa nini mtu anatafuta side chick? Ni kwa sababu wanawake wengi wanazoea masuala ya kuishi na wanaume, kila kitu unachompatia mwanaume unaona ni cha kawaida, wakati mwenzio anakifanya kile kitu kwa upekee zaidi, kwamba hajawahi kukifanya, ndio mara yake ya kwanza kukifanya. Sasa napenda nikupe siri kwa wewe mwanamke, ili uweze kuwa mwanamke mbunifu, hakikisha chochote unachokifanya unakifanya katika swala zima la ubora wa hali ya juu. Chochote ambacho unakifanya unatakiwa ukiongezee nyama nyama ili kiweze kuwa kizuri. Yani, tuseme mfano mwanaume amezoea wakati mnaingia faragha, yeye ni mtu ambaye anakuandaa peke yake. Hili pia ni kosa. Ukitaka mwanaume akuone mtu wakati mko katika swala zima la faragha, tofauti na maisha mengine ya kupikiwa jikoni, basi hakikisha unakuwa ni mtu ambaye unajichanganya naye, kwamba unampa ushirikiano. Huu pia nao ni ubunifu, kwa sababu wanawake wengi hawana ubunifu wa kushirikiana katika maandalizi na wanaume zao. So, kwa wewe ambaye unataka kuwa bora chumbani na mwanaume wako, hakikisha unakuwa ni mwanamke ambaye mbunifu. Mwanaume anaposhiriki katika swala zima la maandalizi, basi na wewe mfuatishe kwa kitu ambacho anakifanya. Kitu kingine, hautakiwi kumzuia mwanaume kwamba hiki sitaki, usiniguse hapa, usifanye hivi na hivi. Hapana. Kwa nini wanaume wengine wanatafuta side chick? Kwa sababu akija kwako hapati uhuru ule ambao unatakiwa aupate. Kumpatia mwanaume uhuru sio kumpigia makelele, sio kumwachia simu yako akague. Hapana. Mnapokuwa katika swala zima la usiri, mnapokuwa katika swala zima la faragha, wewe na mwanaume wako, je, unampatia uhuru? Kumpatia uhuru ni kumwacha mwanaume aguse pale anapopataka, kumwacha mwanaume afanye vile ambavyo anataka. Sasa unakuta baadhi ya wanawake, mwanaume anapenda kitu fulani, alafu wewe hutaki mwanaume wako akuguse. Unataka akikugusa akuguse kidogo, unambania. Mwanaume anatafuta side chick ambaye ana uwezo wa kumpatia uhuru, ana uwezo wa kumwachia mwili wake akaufanya vile ambavyo anavyotaka. Kwa hiyo chukua hii siri kwa wewe mwanamke ambaye unatamani mwanaume wako akuone katika level ya utofauti, akuone kuwa ni mtu wa utofauti, basi hakikisha unampatia uhuru mwanaume wako mnapokuwa katika sehemu ya faragha, mnapokuwa katika sehemu yenu ya usiri, kwa maana usimzuie, usimbanebane, mwache afanye vile ambavyo anataka kufanya. Kitu kingine ambacho mwanaume anakitarajia kutoka kwa mwanamke wake ni kuwa na hali ya utulivu. Kwa nini baadhi ya wanaume wanatulia sehemu ambazo hawajagharamikia sana, yani hawajaoa, anatafuta side chick, anaenda kutulia kule? Kwa sababu kuna utulivu, hakuna papara. Utulivu ninaozungumzia, baadhi ya wanawake huwa mnafikiria kwamba mkiwa katika sehemu ya faragha na wanaume zenu, basi ndio sehemu ya kuelezea matatizo yenu. Hapana, huko ni kumboa mwanaume na kumkera mwanaume. Ni hivi, wakati mko kwenye usiri, epuka sana kujielezea kuwa nadaiwa kikoba, sijui nataka uninunulie simu mpya, sijui nataka dera jipya, sijui nataka kwenda sehemu fulani. Hapana, huko ni usumbufu. Kuomba pesa kuna muda wake, kuomba ruhusa kuna muda wake, kuomba sijui kila kitu unachokitaka kuna muda wake. Lakini mkiwa katika sehemu ya usiri, mkiwa katika sehemu ya faragha, ile ni sehemu ya utulivu. Msikilize kile ambacho mwanaume anaongea na anakitaka, alafu kisha na wewe uongee vile ambavyo unajisikia kwa kile ambacho anakifanya mwanaume wako. Lakini sio kuomba pesa, Sehemu ya faragha sio sehemu ya kuomba pesa, kwa maana mwanaume anaona haujali kile kitu anachokifanya, ila unajali kutimiziwa matakwa yako, kwa maana kwamba unamuuzia ili aweze kupata raha kutoka kwako, ni lazima afanyaje? Ainunue hiyo raha. Kwa hiyo ni kosa, na ni kosa kubwa ambalo wanawake wengi sana limewaadhibu pasipo wao wenyewe kujua. Unakuta ukiingia katika sehemu ya usiri, sehemu ya faragha, unaanza kujielezea vitu vingi, mwanaume akufanyie vitu vingi, akununulie vitu vingi. Mwanaume anaona kumbe, ili hapa nipate huduma ni lazima nilipie. Anaona hakuna haja, anaenda sehemu ambayo kuna utulivu. Utulivu kwa maana mwanamke wa nje anacheza na saikolojia ya mwanaume. Mwanaume anapogusa hapa anamwambia yes, hapa na feel kitu fulani. Mwanaume anapofanya hivi anampa ushirikiano kuwa hapa najisikia kitu fulani. Wanaume ndo wanapenda hivi. Na ukiwa mwanamke ambaye unasubiria ukiingia kwenye usiri na mwanaume ndo umuombe pesa, sijui umuombe ukanunue kijora, sijui umuombe mchango wa harusi, mwanaume hata kurudia tena. Kama akija hapo atakuja tu kutimiza haja zake, alafu hatojali swala zima la kutimiza haja zako, ataondoka zake. Kwa hiyo chukua hii siri ambayo nimekupatia wewe mwanamke ambaye wakati mwingine unajiuliza, kwa nini mwanaume wangu ana michepuko mingi? Kwa nini mwanaume wangu akija huku ndani, yani yeye akishafanya mara moja basi arudi tena? Wakati mwingine mnawalaumu kuwa wana matatizo ya nguvu za kiume, wamepungukiwa nguvu za kiume, lakini hapana, wanafanya makusudi kutokana na makosa ambayo mmeyafanya. Huwezi kumuomba mwanaume pesa wakati wa faragha. Huwezi kumuomba mwanaume sijui hela ya mchango wa harusi wakati wa faragha. Sehemu ya faragha ni sehemu ya usiri baina yako na mwanaume wako, na ni sehemu ambayo inahitaji utulivu, sehemu ambayo inahitaji amani, alafu ni sehemu ambayo inahitaji furaha, kwa maana yupo kwa ajili ya kufurahi na mwanamke wake. Lakini hayuko pale kwa ajili ya kusikiliza kuwa anahitaji hela kitu fulani, hela kitu fulani, hapana. Sasa kama muda wa faragha unamuomba pesa mwanaume wako, muda mwingine utamuomba nini? Ni kosa kubwa. Kwa hiyo jirekebishe. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu ambaye mapenzi yanakusumbua sana, wanaume wanakusumbua sana, wanaume wanakutumia na kuacha, mwanaume wako hakujali, mwanaume wako ana michepuko kibao tofauti na wewe. Angalia katika haya ambayo nimeyataja, wapi unakosea, alafu jirekebishe. Ukihitaji ushauri zaidi, unaweza ukapata darasa zaidi na ukarekebishika zaidi. Nicheki kwenye WhatsApp yangu, nitakusaidia.